Vyombo vya habari vya magharibi kwa mara nyingine tena vinaeneza uvumi juu ya kuzorota kwa ghafla kwa afya ya rais wa Urusi Vladimir Putin na hata kifo chake. Chanzo cha tetesi hizi ni chaneli moja Telegramu inayodaiwa kuhusishwa na Vale Solovyov, mwananadharia maarufu wa taarifa za njama. Ikulu ya Urusi Kremlin mara kwa mara imekuwa ikipuuza taarifa hizo kuwa ni za uongo. Siku ya Ijumaa, gazeti la The Daily Mail lilichapisha makala yenye kichwa cha habari Vladimir Putin hajafa. Kremlin yakanusha kuwa alikufa katika jumba lake la kifahari huko Valdai, wakati ambapo madai ya mapinduzi yameenea katika mji mkuu wa Moscow. Hata hivyo, gazeti hilo la Daily Mail lilirejelea taarifa za chaneli ya Telegram ambayo ilieneza habari kuhusu kifo cha rais wa Urusi siku moja kabla na kusema kwamba katibu wa vyombo vya habari vya ikulu ya Kremlin Dmitry Peskov aliambia vyombo vya habari vya serikali yaani RIA Novosti kwamba ripoti hiyo ilikuwa ya kipuuzi. Kwa kweli Peskov hakutoa maoni juu ya uvumi huu na hakuna hadithi kama hiyo kwenye tovuti ya RIA Novosti. Kama vile habari za kifo cha Vladimir Putin, maoni ya Peskov yalisambazwa kupitia chaneli zisizojulikana za Telegraph. Walakini kwa vyombo vya habari vya magharibi, kipande hiki cha habari bandia kilitoa sababu ya kuchapisha taarifa ambazo hazijathibitishwa. Haya yote hapo juu hayashangazi, kwani wiki hiyo hiyo vyombo vya habari vya Uingereza vilieneza uvumi kwamba afya ya Rais Vladimir Putin ilikuwa imezorota sana. Gazeti la The Mirror lilikuwa ni chapisho la kwanza kudai wikendi iliyopita kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin alipatwa na mshtuko wa moyo. Taarifa hii ilionekana pia katika magazeti ya Daily Express na Sky News Austria. Taarifa hizi zilirushwa kwenye vyombo vya habari vya magharibi moja baada ya kingine, hali iliyomlazimu msemaji wa ikulu ya Urusi kuzungumzia uvumi huo siku ya Jumanne, Peskov akisema kuwa uvumi kuhusu matatizo ya afya ya Rais Vladimir Putin haukuwa na msingi wowote. Yuko sawa, huu ni upuuzi mwingine wa uongo, Peskov alisema. Licha ya ukanushaji huo rasmi wa ikulu ya Kremlin, hata na hivyo, wahariri wa vyombo vya habari vya magharibi hawajabadilisha sera zao juu ya kadhia hii. Wanaendelea kufanya makosa kwa kunukuu chanzo ambacho kimeonyesha mara kwa mara kwamba habari zake za ndani hazina msingi wowote. Lakini je, msingi wa uvumi huu ni upi? Uvumi unaonukuliwa mara kwa mara chanzo chake kinatajwa kuwa ni akaunti ya General SVR huko Telegram. SVR ni kifupi cha maneno ya Kirusi ya huduma ya ujasusi wa kigeni na iliundwa katika msimu wa joto mwaka 2020 na mara moja ilianza kuchapisha juu ya madai ya afya mbaya ya Rais Vladimir Putin. Alhamisi iliyopita ilichapisha ujumbe usemao Rais wa Urusi Vladimir Putin amefariki usiku wa kuamkia leo katika makazi yake ya Valdai saa 2 na dakika 42 saa za Moscow. Madaktari walisimamisha majaribio ya kumfufua na kutangaza kuwa amekufa. Sasa madaktari wamefungiwa kwenye chumba chenye maiti ya Putin, wanashikiliwa na idara ya usalama ya rais. Hatua za usalama kulinda mwili wa rais mara mbili zimeimarishwa mara mbili. Mazungumzo amilifu yanaendelea. Jaribio lolote la kupitisha kura mbili kama rais baada ya kifo cha Putin litasababisha mapinduzi, mwisho wa kunukuu. Hata na hivyo, hiyo Jumatatu akaunti hiyo ya SVR iliandika tena kuwa jioni Oktoba 22 maafisa wa usalama wa Putin waliokuwa zamu katika makazi yake walisikia kelele na mayowe kutoka chumbani mwake, na walipofika inadaiwa walimwona Putin akiwa amelala chini karibu na kitanda na pembeni yake kulikuwa na meza ya vyakula na vinywaji iliyopinduka. Madaktari walifanya kazi ya kumfufua tena baada ya kugundua mshtuko wa moyo. Msaada ulitolewa kwa wakati, madaktari waliuanzisha upya moyo wa Putin na Putin akapata fahamu. Kisa hiki cha mshtuko wa moyo kiliwatia hofu watu wa karibu na rais, licha ukweli kwamba madaktari waliohudhuria wameonya kwamba Putin yuko vibaya na hakuna uwezekano wa kunusurika hadi mwisho wa msimu wa kiangazi. Chapisho hilo lilisema na kuongeza, mara kwa mara ikulu ya Urusi Kremlin imeajiri watu wawili wa kumwakilisha Rais Putin hadharani. Gazeti la The Mirror linadai kuwa chaneli ya SVR iliundwa na kuendeshwa na luteni jenerali ambaye alipata kuhudumu ndani ya ikulu ya Kremlin anayejulikana kwa jina la uficho la Viktor Mikhailovich. Wakati huo huo, gazeti hilo lakiri kwamba halijawahi kutoa ushahidi wowote ambao ungethibitisha kuwepo kwa vyanzo vyake na machapisho hivi karibuni ya kituo hicho hayajathibitishwa. Gazeti la Daily Mail limemnukuu adimini wa chaneli hiyo ya Telegram Bwana Solovyov alidai kuwa Putin anania kuondoka duniani na watu wote atakapokufa, kwani tayari ameamua kutumia silaha za nyuklia huko Ukraine. Alisema kuwa hali ya sasa ni hatari zaidi na ya karibu kabisa matumizi ya nyuklia kuliko mzozo wa makombora ya Cuba wakati wa vita baridi. Daily Mail limedai pia kwamba makanisa ya Orthodox ya Urusi yameagizwa kufanya ibada maalumu ya maombi kwa ajili ya afya ya Rais Putin. Mbali na vyanzo hivyo, gazeti la The Mirror hapo awali lilimtaja mkuu wa zamani wa ujasusi wa Uingereza MI6 Richard Dearlove ambaye Septemba mwaka jana alidai kuwa rais wa Urusi angejiuzulu wadhifa wake ifikapo mwaka huu kutokana na matatizo mabaya ya afya. Sullivan amenukuliwa na vyombo vya magharibi akidai kuwa Rais Vladimir Putin ana baadhi ya watu ambao wanamwakilisha katika mikutano ya umma kutokana na afya yake mbaya. Gazeti la Daily Mail limeripoti kwamba sura ya kiongozi huyo wa Urusi inabadilika kwa miaka mingi, jambo ambalo linaweza kuzingatiwa kuwa ushahidi wa ukweli kwamba ana watu ambao wanamwakilisha hadharani. Moja uvumi unaoenea sana ni kwamba wakati wa safari ya Rais Putin hivi karibuni huko Dagestan, Putin bandia ndiye aliyetoka kusalimiana na umati wa watu. Hata na hivyo, ikulu ya Kremlin imewahakikishia Warusi kwamba rais wao hana mtu yoyote wa pili, na Peskov hiyo Jumanne akizungumza na waandishi wa habari alisema, na nanukuu, "Hapana, hakuna kitu kama hicho." Hili linalinganishwa na kategoria ya habari za kipuuzi ambazo zinajadiliwa kila mara na vyombo kadhaa vya habari. Bila shaka inatufanya tutabasam sana. Mwisho wa kunukuu. Mnamo mwaka 2020 Rais Vladimir Putin katika mahojiano aliyofanya na shirika la habari la TASS alisema kwamba hana watu ambao wanamwakilisha hadharani. Kulingana na rais huyo, wazo la kuwa na watu wa kumwakilisha hadharani lilitolewa mwaka 2000 na maafisa wa usalama, lakini alilikataa. Wazo lilikuja lakini lilikataa. Hii ilikuwa wakati wa nyakati ngumu zaidi katika vita dhidi ya ugaidi. Rais Putin alisema kuwa mwanzoni mwa mwaka 2000 kulikuwa na mapendekezo ya mtu kuchukua nafasi yake katika matukio ambayo yalionekana kuwa si salama kwa mkuu wa nchi, lakini akadai kuwa alikataa pendekezo hilo. Hata hivyo, uvumi kuhusu afya ya Rais Vladimir Putin pia umekanushwa katika baadhi ya nchi za Magharibi. Mnamo mwezi Julai mwaka jana, mkurugenzi wa CIA William Burns alisema kuwa Rais Putin alikuwa mzima wa afya. Kuna uvumi mwingi juu ya afya ya Rais Putin na kwa kadiri tunavyoweza kusema yu mzima sana. Hii ni hukumu rasmi ya kijasusi, alisema. Muda mfupi kabla hapo, waziri wa mambo ya kigeni wa Urusi Sergei Lavrov katika mahojiano na kituo cha televisheni cha Ufaransa TF1 alibainisha kuwa kiongozi huyo wa Urusi anaonekana hadharani karibu kila siku na kila mtu anaweza kumtizama kwenye screen na kusikiliza hotuba zake. Sidhani kama watu wenye akili timamu wanaweza kuona kwa mtu huyu dalili za aina fulani ya ugonjwa na waachia dhamira yao wanaoeneza uvumi huo, Peskov alisema. James Nixon, mkurugenzi wa programu ya Russia Eurasia, aliambia The Independent kwamba chaneli ya SVR inajulikana kwa kueneza habari potofu na zaidi ya hayo, kwa maoni yake, ipo katika rada za serikali ya Urusi. Ingawa afya ya Rais Putin ilikuwa chini ya uangalizi wa karibu hata kabla ya kuanza kwa operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine, Nixon aliziita ripoti za mara kwa mara kuhusu afya, kuhusu hali yake kuwa ni mawazo ya kutamani. Umri wa miaka 71 ni wastani wa kuishi kwa wanaume wa Urusi. Yeye si mtu wa kawaida, atakuwa na huduma bora zaidi za afya kuliko mtu mwingine na anaonekana si mlevi kupindukia ikilinganishwa na watangulizi wake. Nadhani ni salama kudhani kuwa yupo katika afya njema kwa mwanaume huyu mwenye umri wa miaka 71, Nixon alisema. Bila shaka msikilizaji, utachuja juu ya yale ambayo yanazungumzwa kuhusiana na uvumi wa afya rais wa Urusi Vladimir Putin. Mimi ni Awadh Rashid, subscribe chaneli yetu.